Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV popote pale ulipo, nikukaribishe tena tuweze kujuzana tena ya kimichezo ambayo yameweza kutokea hapa Tanzania. Na jina langu ni Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa poa sana. Na story ambayo nakusogezea muda huu ni story kuhusu Young Africans ambapo wako mbioni kuvuta mashine mpya ambayo inatoka Zesco United ya Zambia, ambapo wako wanawinda saini ya mshambuliaji wa zamani wa Kaizer Chiefs Lazarus Kambole. Mzambia huyo kwa sasa yuko huru baada ya kuachwa ama kutemwa kunako kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini pia ikumbukwe kwamba Young Africans baada ya kuachana na Ntibazonkiza kuna wachezaji kadhaa ambao pia watatemwa na timu hiyo, ikiwemo na Deus Kaseke na wachezaji wengine. Lakini Yanga bado inajipanga kwa msimu ujao baada ya kufanya makubwa msimu huu. Mpaka sasa hivi tunafahamu katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote toka wameanza kucheza. Wamepata draw kadhaa lakini hawajapoteza ama hawajafanikiwa kupoteza mchezo wowote. Bado wana michezo minne mkononi na zinatakiwa alama tatu tu waweze kutangazwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba Yanga baada ya kuwatema mastaa kadhaa wako mbioni kuvuta mastaa kadhaa pia ikiwemo Aziz Ki ambaye kutoka ASEC, lakini pia ni huyu jamaa ambaye ni Kambole ambaye ametemwa na Kaizer Chiefs ambaye pia bado anafuatiliwa na timu zingine kama Zesco na wenyewe pia wanamuinda, ndio. Lakini pia kombe la NBC limetambulishwa, ambapo kama tunavyofahamu Yanga na Africans wana nafasi kubwa sana ya kuchukua kombe hilo, na wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara benki ya NBC wametaja zawadi watakayotoa kwa bingwa wa msimu huu ambayo ni shilingi milioni 100. Maana yake bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ataondoka na shilingi milioni 600, jumla pamoja na shilingi milioni 500 za haki ya matangazo ya televisheni kutoka Azam Media Limited. Pamoja na hayo, NBC wameonyesha kombe jipya ambalo bingwa msimu huu ataweza kulichukua na litakaanza kutolewa msimu huu. Kwa hiyo kwa maana kwamba Young Africans wameweka rekodi ya kuchukua kombe la kwanza la mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambalo litaanza kutoka, ama wao ndo watakuwa wa kwanza kulichukua kombe hilo. Jina langu ni Mchele the Great, endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari zingine zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.